Vizuri sana waheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa na sisi ma-DC, wakurugenzi, mpaka inafika huko chini, watu wa maendeleo ya jamii. Ikifika kila mwezi wanasema asilimia 10 iko wapi, inawekwa pembeni. Asilimia 10 iko wapi, inawekwa pembeni. Kwa hiyo ili kwenda kusaidia wananchi wa Tanzania wenye hali ya chini, vinginevyo taasisi zingine za fedha riba iko 18 mpaka 20 ngapi huko? Mpaka 22, 25. Ukitaka kuamini serikali hii inakupenda sana, jichanganye, nenda kwenye mabenki uone. Utalia. Milioni 5, uchukue milioni 5 leo, mwaka mzima urudishe milioni 5. Haina riba. Alafu bado kuna watu hawaelewi kama serikali inakupenda. Basi wewe utakuwa sikio la kufa. Serikali hii ina mahaba na nyie, hakuna mfano. Yaani hakuna serikali yenye mahaba na watu wake kama hii hapa. Asilimia 10 ikasema bado ni tatizo, wengine wanashindwa kurejesha. Kwa hiyo ikasema ifute iwe sifuri riba. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, cha msingi mkichukua mikopo kachakarike, kachangamke. Kwa kina mama narudia mara tatu, sina shaka na nyie. Kazi iko kwetu vijana. Vijana lazima mfanye kazi. Vijana mkichukua hizi milioni milioni au milioni ngapi ngapi, wewe ukienda kuoa na hizi hela, hapana. Ndugu zetu walemavu, naombeni akina mama usiwanyanyapae. Nimesikia wakitaka kuunda vikundi vyao eti wengine wanaanza kuona, sio utaratibu. Kama ni mama na mama wenzake tuendelee humo, kama ni vijana, vijana hivyo hivyo. Pesa ipo kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mimi nipongeze vile vikundi vichache ambavyo mmevipa, lakini tuendelee kuwapa kipaumbele ndugu zetu ili na wao wajikomboe kimaisha. Inapendeza hivi kuona hivi. Na wao wana familia. Kwa mfano ustaz pale ni rafiki yangu namjua. Ustaz yuko aonyeshe mkono. Huyo. Huyo. Oye. Kwa hiyo naombeni tushirikiane. Hii keki inayopatikana tugawane gawane kwa kina mama, kwa vijana na watu wenye ulemavu. Na mimi niwaambie, hujafa hujaamini, usije ukajidai. Unaona wale pana, unaweza kuwa na macho kesho na miguu kesho, yote haina. Uongo kweli? Kwa hiyo naombeni tushirikiane kwenye jamii, iwe ni jamii ambayo ina umoja, ina upendo, bila kujali mtu yuko kwenye hali gani. Jamani, nadhani nimeona imeandikwa vizuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais. Ofisi ya nani? Rais yuko mmoja nchi hii, wengine wote. Mfuko wa wanawake, vijana na walemavu. Tunakabidhi shilingi hundi ya mfano la shilingi milioni 730 tu.
Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha mjini, Mheshimiwa Nagalo oye!
Arusha jiji safi. Mafunzo haya kama mnavyoona tuna takribani zaidi ya watu 600 wakiwemo wanawake, vijana na walemavu. Ni kawaida yetu kutoa mafunzo kabla ya kuwapa watu mikopo. Leo hii tunatoa mikopo ya shilingi milioni 730 kwa vikundi 68 vya wanawake, 61 vya vijana na vikundi 6 vya walemavu. Tunatoa mafunzo ili tuweze tunashughulika na jamii. Kwa hiyo ili tuweze kumpatia kijana pesa au mwanamke pesa, lazima aweze kujua ni namna gani atazitumia, namna gani ataweka kumbukumbu zake vizuri za hesabu, ili mwisho wa siku aweze kutoa marejesho, lakini pia kuweza kuweka kumbukumbu zake vizuri na kusaidia familia yake katika chakula, malazi na mavazi. Changamoto nazo hasa kwa vijana wengi ni kushindwa kurejesha kwa wakati. Wanawake wako vizuri, tumemsikia Mheshimiwa DC pale ameongea, Kwamba wanawake wanaongoza katika urejeshaji mkopo vizuri, na hii ni kwa sababu ya vile vikundi walivyovizoea vya kijamii kule katika mitaa yetu. Vijana bado kuna changamoto, lakini tunaamini mpaka mwishoni mwa mwaka huu, kwa sababu elimu inazidi kutolewa mara kwa mara kwa vijana ili waweze kujishughulisha, waweze kutunza hesabu zao vizuri na waweze kurejesha. Hivyo hii changamoto kadri siku zinavyozidi kwenda inaendelea kupungua. Kwa kweli nadhani ni jiji la kwanza kutoa mikopo vizuri, kutenga ile 10%. Sisi ni ile kuwa mapato ya ndani kuweza kutenga 10%, lakini pia tunatoa pesa nyingi. Tunaweza tukajiuliza kwa nini jiji la Arusha tunatoa pesa nyingi? Kwa sababu kama maafisa maendeleo ya jamii tunashughulika na jamii, tunatoka pia kuhamasisha mapato. Mapato ya ndani yanapoongezeka, lazima na ile 10% inaongezeka. Lakini pia marejesho, wanawake na vijana na walemavu wakirejesha kwa wakati, mkopo pia unaongezeka na tunaweza kulifikia kundi kubwa la jamii yetu ya jiji la Arusha.
Juma, mzaliwa wa Tanga lakini naishi Horombo, na mke na watoto watatu, na nyumba yangu ya kuishi nyumba yangu mwenyewe binafsi, na usafiri wangu walionisaidia usafiri wangu ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwenyezi Mungu awazidishie na Mwenyezi Mungu awabariki, awatakieni kila la heri. Na kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia viongozi wetu hawa kuweza kutusaidia katika swala ambalo linaloweza swala hili kwa ajili ya kutokomeza umaskini. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio awalipe kwa kila la heri inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki.
Tunaomba mama naye atoe neno la shukrani na kijana.
Asante sana. Tunamshukuru sana rais wetu kututambua sisi wakina mama pamoja na vijana wetu. Kwa kweli hatuna cha kumuombea ila tunamuombea Mungu aendelee kumweka hai, amuondolee mambo yote, ampe mambo mema ya dunia inshallah. Tunasema asante.
Jina naitwa Isa Job Saidi. Mimi napenda kutoa shukrani tu kwa wale ambao wametuwezesha. Namshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wake aliowachagua, mkuu wa wilaya na pamoja na mkuu wa mkoa, maana mikopo imetusaidia kwa asilimia kubwa sana. Mimi walikopesha awamu ya kwanza.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita. Oh yeah! World Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.